Wapendwa, tupo katika adhimisho la misa takatifu, ikiwa ni misa ya ufunguzi wa kongamano letu la WAWATA kanda ya Jimbo Kuu la Mbeya. Tunamshirikisha Mungu hayo ambayo tunataka kuyafanya ili aweze kuyaongoza na hatimaye tuweze kufaidika, tusiingie na kutoka kama tulivyoingia. Tuingie watu wengine, tutoke watu wengine. Lakini yote hayo yatafanyika au yatafanikiwa kama Mungu tumempa nafasi ili aweze kutenda kazi ndani mwetu. Ndugu zangu wapendwa, makongamano haya ambayo yanawekwa na kanisa, lengo lake ni kumuunda huyu muamini Mkristo ili aweze kufanana na Kristo katika maisha yake. Kwa hivi tumeacha shughuli zetu, tumekuja ili tupate kuundwa. Kuundwa huko kutafanikiwa kama kila mmoja wetu yupo tayari kuundwa. Kama hayupo tayari kuundwa, hata yale yatakayozungumzwa hayatamfaa chochote, kwa sababu inakuwa hakutengeneza mazingira ya kupokea hicho anachopewa. Basi ndugu zangu, nawaalika tutafakari ujumbe huu, kila mmoja awe msikivu kwa sauti ya Mungu. Msikivu ni yule ambaye anasikia na kufanyia kazi kile anachokisikia. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Israeli walipewa amri 10 kule mlimani Sinai. Amri 10 zilikuwa ni mwongozo wa maisha yao, ilikuwa kama katiba ya maisha yao, kwamba kwa kuzifata zile amri, kwa kuzishika zile amri, basi wataweza kuishi vizuri, wataweza kupatana, wataweza kusaidiana. Pale ambapo hawatazifata zile amri, matokeo yake ni mafarakano. Tunaambiwa kwamba wana wa Israeli walipoingia katika nchi yao ya ahadi, karibu karne 3 hivi, basi watu wengine walianza kutokuwa wasikivu, hawataki kuitii sauti ya Mungu, hawataki kufata maongozi ya Mungu. Hali hiyo ilimfanya Mungu awaadhibu kwa lengo kwamba wajitambue, wajaribu kusahisha makasoro yao. Basi aliwapa adhabu mbalimbali, mojawapo ilikuwa ni kuwapeleka huko Babeli. Walipoenda huko Babeli, walikuta mazingira tofauti, walionja hali ambayo ni tofauti na waliokuwa mwanzo. Waliteswa, hawakuwa nafasi ya kusali. Wale waliokuwa na dhamiri safi, waliokuwa na dhamiri hai, walitambua kwamba hapa tumekosa, inabidi tufanye jitihada ya kuweza kumrudia Mungu ili aweze kutusamehe kutokana na hali hiyo ya kutokuwa wasikivu, ya kutosikiliza sauti yake, ya kutoyafata maagizo yake. Ndio maana tumesikia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, ambapo anasema ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake, na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati. Kwa hivi hali hiyo ya utulivu, hali hiyo ya usikivu, basi hiyo itaweza kukuokoa kutoka katika hali hii ya mateso uliyokuwa nayo. Kwa hiyo Mungu aliweza kusikia sasa kilio chao na akaweza kuwarudisha katika nchi yao ya ahadi. Ni usikivu wa neno lake, ni usikivu wa yale anayoyaagiza ndiyo aliyomfanya Mungu aweze kuwasamehe na wakaweza kurudi katika nchi yao. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo pia anatoa maelekezo namna tunavyoweza kusaidiana katika kusahihishana. Sema mwenzako akikosea umuonye, umeshindwa mwite mwingine, muweze kuwa wawili watatu, muweze kumsaidia. Mmeshindwa, liambie kanisa. Kanisa limeshindwa, basi huyo awe mtu wa mataifa. Maanake huyo amekosa usikivu, amekosa utii, amekosa kufata yale ambayo yangeweza kumsaidia ili aweze kumrudia Mungu. Kwa hiyo aachwe aweze kujiamulia anavyoona yeye. Kwa hiyo hapa msisitizo ni kwamba tuwe wasikivu kwa kile ambacho tunaelekezwa, tunafundishwa, ili kiweze kutujenga, kiweze kutusaidia tuweze kuwa karibu na Mungu. Na ndio maana nasema hivi, kama ni watu wasikivu, kama ni watu ambao tuna mfata Mungu kiaminifu, tukiwa wawili watatu tukiomba kwa jina lake tutapewa. Bila kuwa na usikivu, hata mkikusanyika litakuwa limekusanyika, itakuwa ni vurugu tupu, hakuna chochote kitakachoweza kufanikiwa. Ndugu zangu wapendwa, tupo katika adhimisho hili kwa lengo la kuanza kongamano hili ambalo linataka kutujenga kiroho ili tuweze kuwa watu tunaomcha Mungu, ili kile tunachokitangaza katika midomo yetu kiwe katika maisha ya siku kwa siku. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja wetu anajijua alivyo, anajijua namna alivyo msikivu, anajijua namna alivyo mnyenyekevu. Kila mmoja wetu ameumbwa na dhamiri. Dhamiri ni sauti ya Mungu iliyo ndani ya roho zetu. Kwa hivi kama katekisimu yetu Katoliki inavyotuambia, kama dhamiri ni kama madhabahu, mahali ambapo yanatoka mambo mema, mahali ambapo daima yanatoka mambo matakatifu. Lakini kwa akili zetu wakati fulani tunaipotosha dhamiri, tunaiharibu dhamiri. Kwa hivi tunaanza kukosa hali ile ya usikivu, kwa sababu dhamiri yetu inaendelea kujengwa, inaendelea kuimarishwa kwa maadhimisho mbalimbali tunayofanya, kwa semina mbalimbali ambazo tunazifanya. Yote hayo ni kuirisha dhamiri yetu iweze kuwa katika hali ya ubora zaidi na zaidi kulingana na mazingira na mabadiliko ya ulimwengu huo. Zangu wapendwa, naweza kujiuliza namna gani tumekuwa wasikivu. Ninyi ni akina mama, wengi wetu tupo katika maisha ya ndoa na wengi wetu tupo katika maisha ya familia. Kwa hivi tunakutana wawili watatu katika familia. Hebu tujaribu kuona katika mazingira hayo tunakuwa na usikivu wa aina gani?
Tunapokuwa katika maisha haya ya familia, tunakuwa na usikivu wa aina gani katika kushauriana, katika kupeana mawaidha pale kama wanafamilia? Tunaambiwa katika tafiti mbalimbali au katika hali halisi ya maisha ya ndoa sasa hivi taraka ziko nyingi sana kiujumla. Lakini kwetu sisi Wakatoliki tunajua kwamba ndoa halali haina taraka. Na siku ile mlipofunga ndoa, kila mmoja aliulizwa, fulani, unampokea huyu wakati wa raha, wakati wa shida, siku zote za maisha yako? Nyinyi watu wa ndoa mjibu, mlikuwa mnajibuje? Kwa hivi sauti hiyo ambayo huwa mnajibu bado ipo, bado ipo. Kwa hivi utakuta wakati fulani umekosekana usikivu. Sisi wachungaji wenu tukiwaita, pengine tumeona kwamba kuna kitu fulani si sawa, mnakaidi, mnakosa usikivu. Sasa haya ni mambo ambayo yanatupelekea kwenye kufuru sakramenti ambazo hizi zinatuletea utakatifu, tunazikufuru. Kwa hivi tunahimizwa kama watu ambao tumekuja kwa ajili ya kujiunda, basi tujiunde katika hali hiyo ya usikivu. Tulisikie kanisa linachotuelekeza, linachotufundisha, ili tuweze kuwa watu ambao tuna mthamini huyu Yesu Kristo aliyetuwekea sakramenti hizi ambazo tunazipokea kwa ajili ya kupokea utakatifu. Zangu wapendwa, kila mmoja wetu akijenga dhamiri yake, akiitengeneza vizuri dhamiri yake, akiilinda dhamiri yake, mambo ya ovyo ovyo hayataweza kutokea miongoni mwetu. Sisi tunahimizwa na katiba yetu ya halmashauri ya walei kwamba sisi tupo kwa ajili ya kutakatifuza malimwengu, lakini wakati fulani tunashetanisha malimwengu badala ya kutakatifuza malimwengu. Kwa hiyo tuone kwamba mimi nitatakatifuza namna gani malimwengu katika mazingira ninayoishi, nikianzia katika familia yangu. Ndugu zangu wapendwa, ninyi ni walezi, walezi wa familia zetu, ndio mtu wa kwanza. Ni kweli baba na mama mnahitaji kwa ndio walezi wenyewe, lakini mama ndio unayekaa na familia kwa muda mrefu, na ndio maana Walatini walisema ndoa manake ofisi ya mama, ni ofisi ya mama, ni ofisi ya mama kwa sababu ya uzito unaobeba wewe mama katika familia. Unaona kwamba watoto wetu wanashindwa hata sala za kawaida kabisa, unasubiri afundishe katekista. Wewe mama unakaa na watoto wako. Mtoto anaweza kujifunza mambo mengi, hata kukariri miziki mbalimbali, lakini hawezi kukariri sala. Hayo ni makasoro. Lazima haya turekebishe, tusahihishe. Basi tupo katika kujiunda. Tujiunde ili tuweze kuwa wapya na hatimaye tuweze kutakatifuza malimwengu. Kwa hivyo utaona kwamba kunakuwa na furaha katika mazingira tunayoishi kama tutatakatifuza malimwengu. Tusiwe sisi tunaosababisha Ulimwengu uharibike, sisi tuwe ni watu tunaotengeneza ulimwengu na Mungu atatubariki. Basi tunaambiwa kwamba tuwe na unyenyekevu, tuwe na upole, ili tuweze kukaa kama familia, tuweze kukaa kama ndugu, na Mungu aweze kutukuzwa na sisi tuweze kupata baraka. Tumsifu Yesu Kristo.